Hisi kunyenyekea sana na kubarikiwa kuwa mbele yenu mchana wa leo.
Amen.
Kwanza nitatangulia na kusema kuwa tumekuwa hapa mimi na mke wangu. Mke wangu unaweza simama tafadhali? Yes. Tulitembea mahali hapa mimi, mke wangu na mtoto wangu. Sasa imefika mwezi na mnajua kuwa kama ilivyo kawaida tuna nyumba za kulipa. Na lazima tuende tufanye kazi.
Amen.
Na sisi tumetoka pale Canada, tunaishi pale Quebec, tunashiriki kwenye kanisa la mchungaji ambaye anaitwa Pastor Jonathan, na ukipata nafasi tutembelee pale. Nimefurahi sana nimesikia hapa waimbaji walikuwa naimba kwa Kifaransa, nikawa najiuliza, oh, tuko Quebec ama wapi? Ila asanteni sana, ni kitu mzuri sana. Na nitaongeza pia kwa kusema kuwa kidogo mimi si Mswahili, nimeishi kidogo Kenya. Kiswahili changu sio kizuri sana, naona wengi wenu mmetoka Tanzania na mnaongea Kiswahili sanifu sana. Yangu iko na nga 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 nga. Kwa hivyo mtanielewa, sawa?
Amen.
Asanteni sana. Basi tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Yohana 3 na mstari wa 16. Wakati unapofungua tu, nimeguswa sana asubuhi ya leo, maana tulipoanza ibada, mtangulizi wa ibada alienda kusoma kitabu hiki, nikajiuliza kwani tulikuwa pamoja ama ilikuwaje?
Amen.
Lakini najua ni Roho wa Bwana ambaye anatumika mahali hapa, na naamini kuwa atafanya kazi miongoni mwetu.
Amen. Amen.
Na kabla hatujasoma, wacha tuombe. Baba, tunalishukuru jina lako, maana wewe ni Mungu wa ajabu. Tunakualika mchana wa leo Jehova, maana wewe ni Mungu wa ajabu. Libariki neno lako Mfalme. Niwe tu mnenaji, ila wewe Bwana unene pamoja nami. Asante maana wana wako Jehova wako tayari kusikia neno lako. Uwabariki siku ya leo wanapoenda kusikiliza neno lako katika jina la Yesu Kristo tunakuamini. Amen.
Amen. Amen.
Ndio, tutasoma Yohana ama John chapter 3 verse 16. Soma tafadhali.
Tusome. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amina.
Amena. Hivyo hivyo pia tutakuomba kwa haraka tu twende tusome Mwanzo 22 mstari wake wa 5 hadi wa 7. Genesis 22 verse 5 to 7.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaheni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na tuwarudie tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
Amen.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu, naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Amena.
Amen. Ndio. Mahali ambapo tumesoma katika kitabu cha Yohana 3 na mstari wa 16 ni mstari ambao mimi kibinafsi nina ushuhuda nao.
Amen.
Ni mstari ambao umenigusa sana. Kuna wakati nilifika Nairobi, Nikiwa na miaka 10 na nilitoka kwetu 2000, kwa 2008 kaenda kuishi pale Nairobi. Sasa najua tulikuwa tunaenda kanisani, lakini ile tu tunaenda tu tusikie kwaya, baada ya kwaya tunaondoka. Na nafikiri kuna wengi wako hivyo kama mimi. Ilikuwa tu ikifika wakati wa asubuhi tunaenda kabisa kanisani vizuri, lakini Biblia sikuwa inunua. Na unajua tulikuwa vijijini kambini Nyarugusu, ambapo kununua hiyo Biblia si kitu rahisi. Lakini sikupata nafasi ya kujua vizuri Biblia, maana sikuwa nalisoma. Sijui wewe uko kama mimi hapa, unakuja tu kuhudhuria kanisa kila siku, lakini hata kitabu hauna, Biblia yako hauna, lakini kununua McDonald's rahisi sana. Ni rahisi ya? Lakini kununua kitabu, huyu anasema tuachie mapasta. Mimi nilijipata niko kwa mahali ambapo sasa najiuliza nitafanyaje, maana nimefika katika nyumba ya mchungaji. Nilikuwa naishi na bofrere yangu Rajabu ambaye anaimba sana, ni mwimbaji, na baadhi ya wengi wenu mmetuona kwenye YouTube. Maana pale Nairobi niliingia kwa nyumba ya mtu ambaye anaomba sana, anaabudu ushirika kila usiku. Sasa tulifika usiku, ilikuwa muda ya saa 9 ya usiku. Tulipofika nikaona kaomba, nikasema sasa chumba ni hiki, enda ulale. Nikalala. Kesho asubuhi nikasema tumefika sasa. Sasa mimi nimetoka Nyarugusu. Toka Nyarugusu umefika Nairobi mjini. Pandishwa juu ya gorofa, nikaangalia, naona down, nasema oh, sasa naona. Sasa nikajihisi kuwa nimefika sana. Lakini kumbe alikuwa na kitu ambaye ananiandalia pia. Akaniambia kuwa sasa unajua jioni wewe ndiye utakaye tuhubiria. Nikajiuliza nitawezaje kuhubiri wakati mimi sijawahi kusoma hata Biblia? Nitasomaje Biblia wakati mimi sijaenda kusomea Biblia? Kwa hiyo nilikuwa na maswali matatu. Kwanza, sijui Biblia. Pili, sina Biblia, sitasomea Biblia. Na nafikiri wewe pia unajiuliza hivyo. Pastor akiniambia nikuje nihubiri, kwanza sijasomea Biblia, mimi sijui Biblia, na pia mimi si pastor. Ila nikapewa Biblia, nikamwambia kuwa bofre. Nikaongea kwa Kibembe, nikamwambia lakini nikilile sinawahi soma Biblia. Akaniambia kuwa sasa utasoma Biblia. Sasa nilipofungua Biblia hivi nikaanguka hapo hapo kwa Yohana 3:16. Na hii Yohana nakumbuka tena tukiwa pale kambini, kulikuwa na mimi nilikuwa nashiriki na Methodist, na kulikuwa na vijana kila siku ya mkutano ambao wanasoma verse. Wako pale wanasoma memory verse. Wanasoma wakizisoma. Sisi tulikuwa tunakaa pale nyuma tunasema, wale wamebarikiwa. Maana tulikuwa naona kama vile ni miujiza. Siwezi kabisa kusoma ama kukarimu kabisa yale maneno ya Biblia. Lakini hiyo siku ilipofika nikafungua kitabu changu na nikaanza kusoma hiki kitabu. Na nikahubiri, nikawaambia kuwa leo nitakuhusu kuhusu upendo.
Amen.
Nahubiri kuhusu upendo. Maana nimesoma hapa, tazama Mungu alifanya nini? Aliupenda ulimwengu. Na mimi nikamwambia, mimi nahubiri kuhusu upendo leo. Mungu aliupenda ulimwengu na sisi pia tupendane. Sawa? Na nikamwambia kuwa sasa ni hapo tupendane, ni hivyo, na msiniulize kuwa niongezeni, tupendane. Na wakati Kuongea kama Wakenya, nikamwambia msiniulize, nishawaambia ni hiyo ni hiyo. Sasa nikaona kuwa sasa hapa itakuwaje sasa? Kafanya ibada na pale pia ilikuwa Biblia ni ya Kibembe, lazima uisome kwenye Kibembe. Tena mtihani mwingine, maana sikuwa najua kusoma Biblia ya Kibembe. Lakini kuanzia hiyo siku naweza kushuhudia kuwa Mungu alinisaidia, nikaanza kusoma Biblia, nikanunua Biblia. Nilitoka nyumbani kama sijabatizwa, nikabatizwa. Na nilitoka nyumbani kama nilivyowaambia, nilikuwa tu mtu ambaye nakuja tu mshabiki. Ninaingia kanisani nashabikia tu kwaya yetu, ikishamaliza naondoka. Sasa mimi mshabiki nikajipata sasa nimeingia ndani ya timu ya Mungu. Nilipoingia ndani ya hiyo timu nikaanza sasa, si mimi niwaambia nimetoka kuwa sijui kitu. Nikaanza na hiyo Biblia nikaanza kuisomea. Nikakuwa mwalimu wa Sunday school. Nimekuwa mwalimu wa Sunday school kwenye miaka 10. Kwa miaka 10 nimekuwa nikifundisha watoto zaidi ya 100. Kwa hiyo miaka 10 nikaingia nikaanza kwaya. Pale nikaanza kuimba kwaya. Niliingia sijui kufanya chochote kile. Nikaanza kupiga drums. Nikaanza kucheza hii drums. Na hii drums naanza kucheza kanisani. Nilipoona kuwa nimeshakomaa sana, nikasema sasa ni lazima sasa nianze kutafutia pesa. Ikabidi sasa nikamwambia pastor, sasa bwana wewe bwana, sasa unajua na kila siku hapa bwana, si kidogo tu niangalie ili tu kidogo kidogo nilikuwa napata hata chini kidogo tu. Lakini pastor akaniambia, unajua ukweli ni kuwa kanisa letu ni kubwa, lakini hatuna hiyo budget. Sema sawa. Mungu naye akanisaidia. Wakuja na mtu akaniambia, bwana umeshajua kucheza hii, wewe ni mwimbaji, wewe fanya hivi. Kuja kwa band, tukaunda band. Band yetu tukakuwa sasa tunasafiri kwenda sehemu tunacheza kwa kulipwa nini. Lakini na sababu kwa nini nasema hivi. Nilienda wakati mwingine naacha kanisa na naacha kanisa, nikiwaambia naacha kanisa naacha huduma yangu. Maana nilikuwa na huduma ambayo nafanya ya nini? Ya kuhubiri watoto Sunday school. Na pia nilikuwa mwanakwaya. Tatu, ilikuwa praise and worship. Kwa hiyo nikienda ni hizo huduma zote ambazo nimeacha. Ila nitarudi kwenye hiyo historia. Turudi kwenye mahubiri yetu. Kwa nini nimesoma kitabu hiki siku ya leo? Ni kwa sababu kuna neno, kuna mahubiri mengi sana ambayo unaweza kuyatoa katika huu mstari. Ila mimi nataka tu kugusia neno kutoa. Bwana alifanya nini? Alimtoa. Tena si kutoa tu, mwanaye wa pekee. Na ukumbuke tumesoma Mwanzo 22. Ibrahimu naye alipanda, na ilikuwa desturi yao kuwa wakishaenda wanaenda tu na kila siku na kondoo ambayo wanatoa kule dhabihu. Ile siku mtoto akamuuliza, sasa itakuwaje tumepanda hatuna chochote cha kutoa dhabihu? Kanisa, nani ambaye sio mzazi hapa? Wale wazazi wanajua uchungu wa mwana. Ukiambiwa kuwa sasa wewe toa watoto 5 ambao ulionao, utajisiaje? Utasema kwani kuna nini? Kuna nini mpaka nitoe watoto wangu hao? Ila nirudi kidogo kwenye historia yangu.
Nilienda kufanya hiyo kazi ya kuimba, lakini haikuwahi kunisaidia. Nilikuwa tu nahisi nina pengo fulani. Mpaka pale ambapo nilirudi na kumwambia pastor, mimi sitawahi toka mahali hapa tena. Nitakaa hapa, nitaabudu hapa na nitakaa nikihubiri neno hapa. Na nilipofika pale kusema kuwa nimeamua, nilipochukua ule uamuzi wa kuamua, Mungu akanibariki na kazi.
Amen.
Nilipata tu mtu kanisani ambaye tu ni mzee, alikuwa tu amekaa hivi tu chini. Akaniambia, kijana, nimekuona kwa siku nyingi sana. Nafurahia sana unavyotuimbia na pia napenda mwenendo wako. Na nitafanya na wewe. Nielewe Kiswahili chetu ni kidogo si kama kile chenu, eh? Kufanya yani nitatumika, nitafanya kazi na wewe. Sasa wakati ambapo aliniambia hivyo, nilichukua kama vile anafanya mchezo. Utafanya kazi na mimi? Kwanza mzee mwenyewe ni lawyer. Sasa nikajiuliza, lawyer na mimi havingiani? Sababu nilikuwa naanza kujiona sasa nitakuwa navaa zile masuti nzuri nzuri. Wakati huo sina hata suti nzuri. Sina hata kiatu kizuri. Lakini Mungu akanisaidia. Mzee akaniambia kuwa niko na duka ambalo nataka kufungua hapa. Hili duka ni kubwa sana. Niko na moja kwa airport. Wale ambao wamefika airport ya Kenya wanajua airport ya Kenya inakaaje. Sasa walikuwa wanauza hizi vitu za watalii, ukienda vitu za kama vile bracelet, necklace na vitu vingi sana tu za watalii. Kulikuwa na vingine vya ki-culture hivi, vitu vingi sana tu.
Sawa vile milende milende mimi naijua.
Aha, ndio hiyo mzee. Sasa akaniambia sasa lile la kule tayari lina mtu, lakini nataka kufungua branch nyingine hapa museum. Museum kulikuwa na mahali ambapo ni historia ya Kenya nini, na watalii wengi, wazungu wengi wanakuja pale. Na ndio mahali ambapo nilianza kuona watu, nikasema naona watu wanatoka Amerika, nasema siku moja na mimi Mungu anibariki tu niende kule. Na mimi niende tu Amerika. Nikiona watu nasema mwa mwa mwa. Sasa wakati huo sasa naongea Kiingereza kingi. Sasa mtu akikuja, moi je parle français. Nasema, ah, tu parles français? Ok, tu viens d'où? Québec. Sasa nadhani Quebec ni mbingu fulani ama mbinguni fulani hivi. Kumbe ni mahali ambapo nitakuja kuishi siku moja. Lakini Bwana alisaidia nikapata hiyo kazi, na nilipopata hiyo kazi ikawa imenibariki sana, imenifanya nikastawi pale Nairobi. Sasa nikawa nafanya kazi, na sasa mahali nataka sasa kumalizia ni kuwa nilikuwa nafanya hiyo kazi Monday to Sunday. Monday naanza kazi asubuhi ya natoka kwangu 6 narudi kwetu ama kwangu 10 PM. Na nikwambie mshahara wangu ulikuwa pesa ngapi kwa mwezi? Utashangaa. Nilikuwa napata 5,000. 5,000 hapa ni kama $50. Unaona hiyo? Sasa na nakaa kwa nyumba ambayo nalipa hiyo elfu ngapi? 5. Sasa ukijiuliza 5,000 ya yenye napata ya mshahara na 5,000 ya nyumba nabaki na ngapi? Na Kenya si kama huku ambapo kila mtu ana gari. Hapa kila mtu amepaki gari lake hapo nje. Lakini Kenya lazima nitembee kwa matatu. Matatu ndio kama kule Tanzania wanasema daladala. Kule ni matatu. Na matatu lazima nilipe gari hizi mbili. Moja kunifikisha town, nyingine kutoka town kwenda kazini. Sasa nilikuwa nafanya hiyo kazi na hakuna siku niliwahi chelewa kanisa. Nilikuwa kanisani kila siku. Kila siku nilikuwa kanisani Nilikuwa naingia kanisani asubuhi, tuna ibada la vijana. Ilikuwa inaanza 7. Tunaanza 7 mpaka 10. From 10 to 1 ilikuwa saa 7:30 hivi. Ibada la kawaida ama ibada la Kiswahili. Tukimaliza hapo, navuka tu barabara, napanda gari, naenda wapi? Kazini. Ni wangapi hapa vijana walio mahali hapa ambapo wengi wana sababu ya kusema kuwa mimi leo sitaenda kwa sababu najua nimetumika sana na siwezi kwenda kufanya kazi. Vijana, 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 kanisa ni la vijana, na vijana wakilala kanisa linalala. Sisi tulikuwa na kikundi cha vijana pale, vijana ambao walikuwa wanafanya kazi, na naweza kuambia kuwa hatukuwa na kazi zile kubwa kubwa, lakini tulikuwa tukitoa, tukipanga kuwa tunataka kununua kitu fulani, tungekinunua kwa mwezi, tukisema jambo linafanyika. Kwa hiyo mishahara yetu ndogo, usisahau nimesema mishahara yetu ilikuwa ndogo. Huku mtu unalipwa na saa, sisi tulikuwa tunalipwa na mwezi, na ni hiyo hiyo. Sasa ukitaka kupata ya zaidi ni wewe utumie akili yako. Naenda kumalizia historia yangu ni kuwa katika kufanya hii kazi ningetoa fungu la kumi. Sasa kwa 5,000 fungu la kumi ni ngapi?
Tano.
Hapana, 500. 500. Donc ni 50. Yes. Ni 50. Yaani ni 5000, sorry. Ni 5000. Yaani lazima nitoe 500. Sasa nikitoa 500 kwa sababu nabaki na 4,500. Lakini kumbuka nyumba ni ya kulipa 5,000. Sasa wengi wetu tuko hapa lakini tunajiuliza huyu jamaa anataka kusema nini? Nawapeleka mahali ambapo ni pazuri. Tumekuwa waaminifu sana wa kutoa hiyo sadaka. Kila siku ningetoa sadaka, kila siku ama mwisho wa mwezi ningetoa ile sehemu yangu ya 10. Na Mungu hakuwahi niachilia, hapana. Maana nilikuwa mwaminifu kwake.
Amen.
Maana ningekaa hivi tu, kazi zingekuja vitofauti sana. Kuna mtu ambaye angenipigia simu mahali aniambie kuwa duka lenu kuna kitu fulani, naambia hapana, hakuna. Sisi ni wafanyabiashara, sikuli kitu cha mtu. Naenda kuchukua hicho kitu, mimi naweza kuinunua kwa pesa 200, lakini nikifika hapa nakiuza na 500. Shida ni gani? Yeye hawezi enda kujitafutia, mimi nimeenda natafuta, nakuja kumuuzia. Na hiyo ndio ilikuwa riziki yangu, ningepata kutoka hapo. Na wakati huo wote nilikuwa mwaminifu sana kwa kutoa. Ningetoa. Ningetoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Na kichwa cha neno ya leo ama kichwa cha siku ya leo ni kuhusu kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Ni topic ambayo inagusa watu wengi sana. Kutoa ni kitu ambacho watu wengi hatupendi sana kusikia. Lakini kwa nini nimekuambia historia yangu fupi? Ni kutaka tu kukuambia kuwa katika machache yale ambayo Mungu alikuwa ametupa wakati huo, tulikuwa waaminifu sana na Mungu alitubariki sana. Kiasi gani?
Wengi wangelia kuwa wana rent, mimi singekosa rent. Wengi wangelia kuwa wana mavazi, mimi sikukosa manguo za kuvaa. Pale tuna neno ambalo tulikuwa tunasema kuwa sherehe. Sikuwahi kunywa pombe, lakini sikukosa hizo pesa za sherehe. Turudi kwenye neno letu. Kwenye kitabu cha Yohana hiyo Yohana 3 na mstari wa 16 imesema kuwa alimtoa mwanaye wa pekee. Mwanaye wa pekee. Kumbuka pia kwenye huu Mwanzo 22 inasema kuwa Abrahamu naye Mungu, ukisoma kitabu chote, yani kusoma verse kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii verse ya 22, inataka kusema kuwa Mungu alitaka kupima imani ya nani? Je, atakuwa mwaminifu? Atakuwa mwaminifu? Swali kwako, je, uko mwaminifu kwa Mungu? Si kwangu, si kwa pastor, wewe na Mungu wako. Swali ni je, wewe, je, uko mwaminifu? Ikiwa leo utaulizwa kuwa toa kidogo ya kile ambacho unapokea, je, uko mwaminifu kusema kuwa nimepata leo $5, nitatoa senti 5 kwenye $5? Siombi unijibu, lakini jiulize peke yako. Je, mimi Faraja niko mwaminifu kwa kutoa hicho kidogo? Mungu ni mfano bora ambao kila binadamu anapaswa kumfuata. Mfano gani? Yeye hakuona kuwa na mtoto wake ambaye ni mfalme ni kitu. Aliona na huu ufalme wake wote aje akufe, azaliwe, ili mimi na wewe tupate nini? Kama si upendo wa ajabu. Kuna upendo kama huu? Je, kuna upendo kama huu? Upendo ambao ni wa kutoa kitu ambacho kitakugharimu zaidi. Ni upendo ambao haulinganishwi na chochote. Tafadhali twende katika kwa haraka tu Malaki 3:10. Malaki mstari wa 3:10.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu nakatika.
Okay. Naweza kusoma Malaki 3:10 inasema hivi: leteni saka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuangalieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Tuko pamoja? Malaki 3 mstari wa 10. Tafadhali naomba pia ufungue Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 10.
Kumbukumbu la Torati sura ya 5:10. Tunasoma kwa jina la Yesu. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amina.
Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukirudi nyuma kwenye Malaki ule mstari wa 3 na 10, ni historia fupi ambayo inasema kuwa leteni zaka zenu ghalani, ikiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanifanye nini? Mkanijaribu. Kuna neno hapo ambalo nataka upate kuliangalia zaidi. Mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu zangu, tunaishi wakati ambapo wengi wetu tumesahau ni wapi ambapo tumetoka. Wengi tunasahau sana kuwa kuna siku tulikuwa kambini, kuna siku tulikuwa hatuna chakula, kuna siku tulikuwa hatuna kitu. Lakini tunakaa tukiona tuko Amerika, tuna chakula, tuko sawa. Wakati magonjwa yakifika, ndio sasa unakumbuka, pastor, kuja tuombe. Pastor, niko mgonjwa. Swali ni je, kwani huwezi omba na wewe? Unaweza kuomba. Unaweza kuomba. Shida ya kukosa kuomba ni imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Je, umeweka imani yako kwa kujua tu pastor ndio ana nguvu ya kuomba? Lakini wewe binafsi pia una nguvu ya kuomba. Na sadaka zako ambazo unazozitoa za kila siku ni kitu cha maana sana ambacho unaweza ukajaribu Mungu nacho. Na ukijaribu Mungu nacho, nina imani kuwa magonjwa hayatakuwa na nafasi kwako. Shida nyingi ambazo unaziona leo hazitakuwa na nafasi kwako. Kwa sababu gani? Umemjaribu nani? Mungu. Na umewekeza kwa nani? Kwa Mungu. Ndiposa ninawaomba tuwekeze kwa Mungu.
Amen.
Tuwekeze kwa Mungu. Mungu ambaye alikutoa mbali. Mungu ambaye amekufanya leo umeng'aa. Mungu ambaye amekufanya leo unaweza sema kuwa I'm now a citizen. Yeah? Ne? Na wengine sasa leo sasa atakwambia sasa Kiingereza kimekuwa kingi sana. Yeah? Kuna wengine sasa leo tunaweza kuvaa suti ambapo hatungeweza kuvaa suti. Jamani, ni vizuri sana kukumbuka mahali ambapo Mungu amekutoa.
Amen.
Na utakumbukaje mahali ambapo Mungu amekutoa kama hujui kuwa huyu Mungu alikuja kukutafuta kama wewe haustahili hiyo neema? Kwa nini nasema hivi? Kuna watu ambao baba na mama akimwambia leo twende kanisani, yo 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 yo, Kiingereza kimekuwa nyingi sana. Yeah? Sasa baba hajui Kiingereza. Unajua sasa wewe Kiingereza umekijua sana, umekuwa sasa mjuaji sana, lakini unasahau kuwa kuna siku ulikuwa kambini, haukuwa na kiatu. Haukuja hapa kwa sababu mamako anajua kuongea Kiingereza. Haukuja hapa kwa sababu babako alijua kuongea Kiingereza. Baadhi ya wazee hapa watakwambia hawakuwa na nafasi ya kusamba. Eh? Sababu kule siku tunasema tusio samba. Yes, hakuwa na nafasi ya kwenda kusema neno. Unaulizwa tu jina lako, wewe ni nani? Peter. Kama sio neema ni nini? Kama sio neema ni Nini? Lakini wale ambao wamekuja kukomaa hapa wataona kuwa it's my right. Ni right yangu. Yeah? Ni right yangu, ni haki yangu. Nilikuja kwa sababu ni haki yangu. Hapana. Sio haki. Ni kwa sababu ya neema.
Amen.
Na ukijua hii neema, utakuwa tena mwaminifu kwa kumtolea huyu Mungu.
Amen.
Kwa sababu Mungu amekutoa mbali. Wewe na mimi tumetolewa mbali sana. Na hakuna awezaye kutusaidia kama si Mungu. Kama sio Mungu, hatungekuwa mahali hapa. Kama si Mungu, mimi singetoka Canada nikuje hapa leo. Hapana. Maybe ningekuwa kwetu Mjenge. Nina marafiki wangu wa ujana bado wako kambini leo. Mimi na wao tofauti ni nini? Mimi na wao, wewe na wale ambao umeacha kambini, tofauti ni nini? Ni neema ya Mungu.
Amen.
Neema ya Mungu. Na ukijua hii neema, ukijua hii John 3:16, hautachelewa kanisani. Utasema kuwa ni Sunday twende kanisani.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu unajua upendo wa Mungu. Anayekusaidia kila siku kuamka kwenda kazini ni huyu Mungu. Anayekufanya kila siku maajali yafanyike, wewe ukuje upaki gari lako, ni nani? Ni Mungu. Wewe umelipa nani? Umelipa askari wangapi ili wakulinde barabarani? Kuna siku unaweza kuwa unatembeza gari lako ni mpya, na mtu akakuja tu from nowhere akakugonga, na utasema kuwa no, mimi sikuacha na vitesi, nilikuwa niko sawa. No. Wakati ambapo ajali ikifika hakuna ajuaye. Tafadhali kumbuka huyu Malaki inatuambia kuwa leteni tuwekeze kwa Mungu. Tuwekeze kwa nani? Kwa Mungu. Yeye ambaye anakusaidia uamke, ulale, uwe na nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Naomba pia tusomee Wakorinto wa pili 9:6 mpaka 7. 9 mstari wa 6 mpaka wa 7.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni
Endelea.
wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa mkunjufu. Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Apandaye haba atavuna haba. Na wengi wetu ambao wanajiuliza, kwa nini fulani huwa hatuambii kuwa yeye ni mgonjwa? Kwa nini fulani huwa hatuambii yeye kwake hakuna shida? Wewe umewekeza wapi? Je, umewekeza kwenye TikTok? Maana leo watu wengi ni mastar. Wastar wa TikTok. Nimewekeza kwenye followers zangu. Sasa mimi nimekuja kukushauria, yangu ni ushauri tu kwako. Wekeza kwa nani?
Amen.
Kwa Mungu.
Amen.
Maana ukiwekeza sana kwa Mungu utapata mengi kutoka kwa wapi? Kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi tunashangaa sana kuwa Fulani mbona yeye akisema neno limefanyika, na mimi nikijaribu, hapana, nikijaribu jambo linafanyika kidogo. Jiulize jambo moja, umeweka wapi? Umeweka wapi imani yako? Je, wewe umeamini kuwa nikitoa $1 nimetolea nani? Nimetolea Mungu. Au uko wale ambao tumeamini kuwa mimi nikitaka kumtolea Mungu si hesabu, nitatoa kulingana na uwezo wangu, kwa sababu huyu ndiye Mungu ambaye ananipa. Na hilo ndio himizo langu la siku ya leo kuwa je, unawekeza wapi? Je, sadaka yako unaihesabu wewe ukisema kuwa sasa unajua nikienda kutoa 50 ni ya pastor? Hapana. Sidhani pastor una mshahara hapa? Najua makanisa za wazungu, mimi nilikuwa naingia kanisa fulani Canada huko kabla sijaoa mke wangu. Kanisa pastor wetu alikuwa analipwa, ni mfanyakazi. Akitoka kama leo Sunday hata kuwepo, anaambia kanisa lote, unajua sitakuwepo kwenye wiki 3, naenda vacation. Na akisema hayuko, mtaona pastor mwingine ameletwa. Hapa mnaowaona hapa, sidhani kuna mmoja ambaye analipwa. Ni kwa kujitolea. Kwa nini usijitolee na wewe? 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 Sasa sadaka yako haifanyi pastor alipe rent, hapana. Sadaka yako ni ya kazi ya Mungu.
Amen.
Na unapojua hilo litafanya ukue kiimani, ujue kuwa ninapotoa hiki nakitolea nani? Mungu. Sitolei pastor. Sitolei mama wa kanisa ama sitolei wazee wa kanisa. Hapana, natolea Mungu kwa imani. Na usitoe kwa sababu ubarikiwe. Hapana. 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 Si lazima Mungu akubariki. Si lazima Mungu akubariki, lakini Mungu amekubariki kwa sababu kuna mengi ambayo huyaoni. Wengi wetu tumefungwa macho ya hii macho yetu hii. Tunaona tu ya sasa. Fulani anamuomba Mungu sana kwa sababu ako na gari nzuri. Fulani anaomba Mungu sana kwa sababu ako na kazi nzuri. Hapana. Hapana. Mungu si lazima akubariki ukuwe uko umejaa. Hapana. Mungu anaweza kukubariki kwenye njia nyingi sana. Maybe wewe hakuna siku ambayo unakuwa mgonjwa. Hospitali ziko, hakuna siku ambayo umeshaenda kuvisit hospitali. Uko kila siku nyumbani. Magonjwa yaje, corona imepita hapa, wewe ulikuwa ngangari tu, haukuwahi ipata. Je, ni kwa sababu umepata vaccine? Hapana, ni Mungu.
Amen.
Ni Mungu. Na ndiposa nataka kuwahimiza siku ya leo kuwa tuwekeze kwa Mungu.
Amen.
Sadaka yako weka imani, itoe kwa imani, ukiamini kuwa ni ukweli na ni uma. Lakini Abrahamu alichukua hatua ya imani kuwa hatuna kondoo, hatuna chochote. Aliambia wale watumishi wake, kaeni hapa, wacheni mimi niende na nani? Na huyu Isaka. Akaenda na Isaka, na alisimama pale mbele akijua kuwa Mungu atafanya nini. Kama Mungu amenipea huyu mmoja na ameamua tena kuchukua huyu mmoja, basi ana uwezo wa kunipa wengi zaidi. Imani yako iko wapi? Je, wewe uko baadhi ya wale ambao wanaamini kuwa mimi nitatoa tu kidogo tu kwa sababu unajua kanisa. Hapana.
Tuwekeze kwa nani? Kwa Mungu. Wekeza kwa Mungu. Na ukiwekeza kwa Mungu, Mungu atakubariki zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kumalizia, nitaomba tusome Luka 22. 22 33 mpaka 34.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Akamwambia Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Akasema na kuambia Petro, jogoo atawika leo kabla ya wewe hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui. Amena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Soma pia Luka 6 mstari wake wa 38 tafadhali. Ndiyo.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unapimia Mungu aje? Je, uko baadhi ya wale watu ambao kwa kutoa lazima uangalie, upime. Hii ni noti ya hapana. Hapana. Sasa tena uko tena baadhi ya wale watu ambao wanajiuliza, kwa nini naenda kanisani kila siku lakini mimi sibarikiwi? Jiangalie vizuri. Jiangalie vizuri. Unampimia Mungu kipi? Nafurahi sana na ninaweza kuwashukuru sana kwa sababu kanisa hili mmejitahidi sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hebu jipigeni makofi tafadhali.
Amen.
Kwa wiki 4 ambazo nimeshiriki hapa, nimekuwa mtu ambaye ninasikiliza sana sadaka zenu na zimenibariki sana. Tafadhali endeleeni na huyo moyo.
Amen.
Endeleeni na huyo.
Amen.
Mahubiri yangu hayagusi mtu. Ni mahubiri ya kuja tu kukuhimiza kuwa mahali ambapo umelala uamu, mahali ambapo ulikuwa umesinzia ufanye nini? Kuwa upate kuamka katika kutolea Bwana. Na Mungu awabariki sana.